Niko na Roger Simba, tupiga na story kufahamu kile ambacho Simba Sports Club wamejiandaa nacho kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Singida Big Star, lakini pia wamekutana na Rungu kesho, no Chama kwa michezo mitatu, na kule kwa majirani no Aziz Ki kwa michezo mitatu. Roger, mambo vipi?
Mambo shwari bwana.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Mwana kinyonge?
Hamna, shwari, tunashukuru Mungu, mambo yanaenda na kesho ndo game yetu na Singida. Na imani game itakuwa nzuri ambayo lakini itakuwa tough. Unajua kama hivyo ulivyosema Chama yupo, lakini ni Simba sababu Simba ina watu wengi, kina yupo Mzamiru, yuko kina Mkude, kina Kanouté, na maana hata kama Chama yupo wapi, una jambo watafanya tu.
Sawa, Simba wameonekana wamekaa muda mrefu sana hawajacheza mchezo wote wa ligi kuu, mpaka majirani wanalalamika. Tatizo nini? Wakae wiki nzima bila kucheza mchezo wote?
Mimi hilo nimelisikia, hata Mgunda naye kocha wetu alilalamika juzi, akasema kwa nini tunakaa muda mrefu, alilalamika sana. Sasa sijaelewa TFF ratiba zao na mipango yao ikoje. Unajua timu inakaa bila pichi wiki mbili nyingi sana. Inakaa tu yani bila sababu yote. Haina mechi ya klabu bingwa, haina nini, haina nini. Kwa hiyo inakuwa hata wachezaji wenyewe pia kuna morale fulani wanakosa. Lakini sijaelewa ratiba yao ikoje, kwa sababu hao ndo watu wenye mpira na wao ndo wenye maamuzi ya mpira wa nchi hii. Lakini mimi nasema ni sio jambo zuri. Jambo zuri anatakiwa timu icheze kwa wakati. Hata kama kuna mmoja yuko nje, mwingine acheza, kijana naye anacheza tu. Hii sijaelewa ratiba, labda wenyewe hawataki viporo ama la, sijui kwa nini.
Sawa. Umepokeaje issue ya Chama kukosa mechi tatu?
Wanasema yote lazima adauti na lazima pia awe akose furaha. Chama ukiangalia michezo yote ya Simba tucheza, Chama ana mchango mkubwa sana katika Simba. Ni mtu ambaye anatoa assist nyingi, ni mtu ambaye anatoa pasi za mwisho za magoli. Kwa hiyo kumkosa Chama kama hivi kuna kitu fulani kwa Simba kinapungua. Kama game tunaenda kucheza na Singida kesho ni game ngumu, game tough ambao wachezaji ambao tunakutana nao wote ni wazoefu. Wamepitia Simba, wamepitia Yanga, wamepitia Mtibwa, ni ligi wanaijua na wana uwezo mkubwa. Lakini mimi na imani pale kwa yupo Mzamiru, yuko kina Kanouté, kina Mkude, kuna jambo lolote linaweza likatokea zuri tu kesho.
Wakati Simba anacheza dhidi ya Singida Big Star, mwananchi Young Africans atakuwa ugenini dhidi ya Club Africain. Unaamini Yanga anaweza kwenda kupindua meza?
Tusiongee kwa unafiki. Kwa nini? Kwa mimi tathmini yangu haraka haraka Yanga kule hawezi kwenda kutoboa. Kwa nini nasema hivyo? Game ya Yanga ilikuwa kama ilikuwa wana nia nzuri kuja kumeza hapa kwa Mkapa. Wameshinda kumove hapa. Kule ni ngumu sana sababu wale wa Afrika ni wazuri ambao wana, kwa sababu hata juzi tulikuwa tukiangalia target yao ni draw. Muda mwingi walikuwa wanalala, wanajangusha. Sio kama mpira wa juu, yaani ni mfumo wao walikuja nao. Lakini na game ya kesho kule na imani picha kwanza watakuja kwa spidi kubwa ili wapate goli moja kwanza la haraka haraka. Kwa hiyo kwa tathmini yangu Yanga tena ndo nje out.
Ikitokea Yanga amepindua meza, una nini la kusema?
Si rahisi. Labda ingekuwa Simba Sports au Simba Queen. Kinaambia wanaweza kupindua meza, wanaweza uwezo sababu wanao watu wa wapiganaji kwa Dar es Salaam Young Africans au katika ligi yao ya NBC hapa.
Kwa ina maana Yanga wanashindwa kuipambania nembo.
Unajua kama kweli una nia nzuri thabiti, kama unataka kweli taifa, nembo yako, klabu, wanachama wako ambao ni wapenzi wako wafurahi, itakiwa Yanga apambane hapa hapa kwa Mkapa, hapa hapa. Ilikopo sijaona haja yote Yanga kutoka nao sare ile game. Ile game ilikuwa nyepesi sana. Wale jamaa si wagumu kihivyo sana kwa mfumo walikuja nao. Na maana kama ile game wangecheza na Simba Sports wale walikuwa wachukua 3, 4, 5 kwenda mbele pale. Lakini Yanga sijaelewa kwa nini waizembea na eti juzi wanaongea ule lazima tuende kule tukapindue meza kule kwa ni jambo ni gumu sana unajua, lakini lazima waongee kwa ajili ya kuwafariji wananchi wao na wapenzi wao, lakini kwa wenyewe pia kule wanaojua kama kweli ni kugumu zaidi.
Nyinyi ndio mnaopiga kelele kwamba Nabi aondoke, lakini wao wanasema wapigi kelele. Kwa nini mnataka Nabi aondoke?
Walikuwa wanalalamika na wale ambao engineer alikuwa anagombana nao yule jamaa mpaka ikafika stage neno gani la wala miogo si wala miogo, walikuwa wanagombana wao wenyewe. Mashabiki wa Yanga walidoubt ile draw. Baada ya kudoubt ile draw wakawa wana panic, wanaongea kwa hasira. Ni kweli, unajua kitu kimoja, wanachama wengi wanakuwa hizi timu zinawaumiza kutoka moyoni. Kwa kama timu inaitoa draw au timu inafungwa, alafu ukiangalia game yenyewe mbona ilikuwa nyepesi. So watu wa Simba wote ni watu wa Yanga. Kwa hiyo Yanga wenyewe na mashabiki zao.
Nyie mnavaa jezi za Yanga mnajifanya Simba, mnavaa jezi za Yanga mnajifanya Yanga, kumbe nyie Simba ndo mnachochea moto.
Sasa na wao wenyewe kwa na sisi pia ile siku wakati wanamtukana Matola, ina maana wale wa Yanga walivaa jezi za Simba. Lakini siku hiyo Matola katukana ile draw na KMC. Matola sana katoka sana nje. Sasa wenyewe pia wapenzi wa Simba wenye Simba yetu tulishangaa watu wametokea wapi? Tukajua ni mashabiki tu wana jaziba zao, kumbe wengine wana jezi za Yanga.
Yanga wanaenda lakini pia wanaamini kwamba ni mechi rahisi, African ni timu ya kawaida sana. Wewe unasema ni hatari. Kitu gani ambacho kinakufanya uamini kwamba African ni timu ya hatari?
Unajua, ingekuwa kawaida sana kama wao wanavyosema, hii game ingekuwa wanamaliza nyumbani. Afrika ni timu nzuri, ni timu ambayo ina uwezo, ni timu ambayo inapambana vizuri. Ukiangalia Kipanga alitoa draw nyumbani kwao pale Zanzibar, akaenda kule akachukua goli 7. Mimi pia mnamna Yanga kesho anaweza akachukua 4-5 akafungwa. Mimi na imani hicho kitu. Sababu wale jamaa ni wazuri, kwao ni wazuri, wanapigana nao pia, wanataka kwenda hatua ya makundi, hatua kubwa ambayo nao pia ina heshima fulani. Heshima ambayo Yanga wangetaka kuiweka ilikuwa kwa Mkapa. Kwa kule warudi katika ligi yetu ya nyumbani ya vikoba.
Kwa nini mnalinganisha Yanga na Kipanga?
Uwezo wao sawa tu. Ukiangalia Kipanga na Yanga uwezo wao sawa, wachezaji wao, performance zao, uwezo ni jina tu Yanga kwa sababu wale Kipanga. Maana Kipanga kule hapa nyumbani draw kule wakachukua 7. Yaani yale yale tu mimi nasema. Sababu ndio maana nasemaje wale wangekutana na Simba Sports burudani ungeiona. Yaani burudani ungeiona.
Au Simba Queen.
Utamu Simba Queen. Na kweli unifurahisha Simba Queen. Na burudani yenyewe ungeiona, utamu wenyewe ungeuona. Unajua Simba Queen mimi nasemaje kama kweli Yanga wanataka kutoboa, tuwachukue Simba Queen waende kesho.
Mpo tayari kuchanga hiyo hela faini ya chama?
Tutatoa hata mtu mmoja anatoa tu pale. Yuko rais wa timu pale. Hata kama ukitaka sisi mashabiki tutatoa. Lakini kila amani Mo ana shida, Mo ni mtu wa mipango, ataitoa tu. Ni jambo la kawaida, hii faini italipwa tu.
Unaambia nini wana Singida ambao ni Simba lakini wako Singida?
Kwanza ni timu ambayo imejaa Simba wengi, timu ambayo imejaa Yanga wengi. Pale kuna Pasco, kina Meddie Kagere, wakina Ndemla, watoto zetu hao, sijui tumelala wenyewe, na imani game itakuwa si rahisi. Yaani sina maana hiyo kama game itakuwa nyepesi, sababu nimemsikia afisa habari wao anasema siku ile Simba haiwezi kurudi tena na Simba futa ni kitu gani, kaongea vitu vya ovyo ovyo, lakini mimi na imani Simba tumejipanga katika pointi 3, na kesho iwe mvua iwe nini, lazima jamani tuwafunge wale.
Mmebeba kauli mbiu ya kwao sasa, iwe jua iwe mvua.
Iwe mvua, mimi nimesema iwe jua wao wenyewe, lakini sisi tumesema iwe mvua tu. Lakini na imani kesho, kwa sababu Simba wanataka pointi 3, sababu Yanga mpaka sasa target ya pointi 3 umetuzidi. Ina maana Simba kesho hataki draw, hataki nini. Simba kesho anataka tu kushinda ili tukae pale juu kileleni.
Inakukereni unbeaten.
Ile mimi kwangu mimi naona haina mantiki yote na haina maana yote, sababu huwezi kusema timu yako haijafungwa hata mechi moja kwa mechi ya 40 na ngapi sijui mechi zenyewe ambazo za mipango za michongo. Pambana kweli, onyesha kweli kama kweli wewe timu yako ina ubora huku, basi una ubora pia uonyeshe kwenye klabu bingwa. Klabu bingwa unafikiri nini? Kama kweli huku kweli unasema mimi sifungwi, yaani sifungwi na mtu yote. Kwa hiyo na hapo kwa klabu bingwa usishinde. Ina maana alipitia ni ya michongo ya mipango, wananunua tu mechi basi hizo.
Ile leo unadaka nje na mbia ndani.
Ndio hivyo mipango, mara kidogo mtu kipa anadaka mpira anasukumiza kwenye goli. Ndio mambo, ndio maana zamani, ndio maana timu yetu ikienda kule mbele inashindwa. Kule mbele mipango hakuna. Kule mbele nataka timu bora, timu ambayo ina uwezo, timu ambayo ina perform vizuri ndio uweze kushinda.
La mwisho, ongea na mashabiki wenzako wa Simba lakini pia mashabiki wa Young Africans ambao wana matumaini timu yao wanaweza wakafanya vizuri.
Mimi nasema kwanza kwa wala miogo Young Africans wasiwe na matumaini.
Shughuli yao imeishia hapa kwa Mkapa kule, kama wameenda kwenda kutalii, kwenda kula alikasusu tende kule, kuna misuli, unajua Waarabu wenzetu. Lakini kwa Yanga matumaini hakuna. Kwa Simba Sports kesho watu wasio na shaka, timu imejipanga nje ndani. Chama yupo, yuko Mzamiru, yuko Kanuti, yupo Mkude pale, waondoe hofu, utamu uko pale pale kesho.
Kwa nini umewaita jina hilo?
Wala miogo, sikasema rais wao mwenyewe, yaani ni engineer mwenyewe kaita wala miogo, maana wenyewe wana doubt wala miogo wako Chanika, basi wache wale miogo.
Bwana ni hoja, mimi sitaki kumaliza alipomaliza yeye kuhusiana na hilo jina ambalo amelisema. Mimi ninasema tu Young Africans kesho na kibarua dhidi ya African Simba watakuwa ugenini dhidi ya Singida Big Star, mchezo mgumu kwelikweli. Hakika halikiri afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali kwamba ni mechi ngumu kwelikweli, lakini watapata alama tatu. Young Africans wanasema wamepokelewa vizuri na Etoile du Sahel na mipango inaenda vizuri, kwa lolote inaweza likatokea, tusubiri tu. Mimi naitwa Ali, nisema asante kwa timu yako.
Imechukua.